Mwanza, safari zangu za kimkakati au ziara zangu za kimkakati zimenifikisha katika jiji la Mwanza. Naendelea kuikagua miradi ambayo inatekelezwa ya kuendeleza miji ya kimkakati. Jiji la Mwanza ni moja kati ya miji hiyo au majiji hayo. Niko eneo la Nzenze, katika barabara ambayo inaunganisha huku na kuelekea ni Sabasaba, huku ni Buswelu, ndiko iliko makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Bonge la barabara la takriban kilomita 9.7 imejengwa kwa kiwango cha lami kama unavyoona. Eneo linaitwa Nzenze. Niko kwenye barabara ambayo imejengwa iko safi kabisa, ingawa kipimo cha kujua barabara nzuri sio kufanya hivi, lakini imetulia. Na barabara ambazo zimejengwa chini ya miradi hii najua ziko fresh sana. Kwenye masuala ya usimamizi wa miradi lazima uzungumze na wadau ambao ni kiungo muhimu sana. Hapa nazungumzia wanufaika wa mradi. Barabara hii imepita, kuna nyumba na nini. Na kwenda kuzungumza na wananchi waniambie kabla ilikuwaje, hali sasa hivi ikoje. Lakini mwisho kabisa wa kipindi hiki cha TAMISEMI ya wananchi nitakupa nafasi ya kuzungumza na mratibu ukajua barabara zote zilizojengwa kwenye mradi huu ziko kilomita ngapi? Je, wana stendi ya mabasi, wana masoko na vitu vya namna hiyo? Tuanze tu. Bwana, mambo vipi? Mko hapa muda mrefu eneo hili la Nzenze?
Mimi ni mkazi wa hapa Nzenze.
Hii barabara ilikuwaje kabla ya lami? Hem, niambie hatua mlizokuwa mkizipitia, maisha yalikuwaje wakati huo?
Yaani hapa tulikuwa na changamoto kubwa sana. Yaani magari maeneo kama haya yalikuwa yanatitia titia, tunaanza kusukuma kwa mikono mpaka mtu anatoa kachochote, mnamsukuma, anaondoka, anaenda. Hivyo hivyo tumekuja kushukuru sana wakati wa kutengenezwa hii lami. Lami hii tumekuwa na msukasuko mingi sana pale nyuma kabla ya lami hii. Yaani hata kama ukiwa na gari lako la umetoka hospitali una mgonjwa wako, inabidi ushuke sehemu ambayo sio rafiki, haifiki nyumbani.
Gari haitembei, haifiki tena.
Unaona? Tunabeba kwa mikono, tunafikisha kitu nyumbani kama kawaida, lakini lami ilipokuja hapa tumenufaika sana, nashukuru.
Okay. Wakati huo mniambie, mlikuwa barabara mbaya, nyinyi kama wananchi mlikuwa mnafanyaje? Yani unafanyaje ili upate kitu kizuri?
Inabidi tu upambane kwa sababu unapopambana mwishowe tumepata lami ambayo yenye kiwango cha juu sana.
Wakati barabara inaanza kujengwa, mlifuatwa kama wananchi mkaambiwa kuna mradi fulani unakuja?
Tulifuatwa kabisa kupitia uongozi wa kuanzia serikali za mitaa mpaka huko juu. Kwanza tunampongeza Rais wetu Magufuli. Barabara hili tulikuwa tunatoka kutoka Buswelu kwenda Sabasaba tulikuwa tunatumia 3,000 nauli, lakini kwa sasa tunatumia 500 kwenda na kurudi ni 1,000. Ni jambo la kumpongeza sana, na taa zinawaka masaa yote.
Taa zinawaka masaa yote. Mayala, mimi najua umeishi, wewe sio mdogo kiumri.
Naam.
Mlipoambiwa barabara inakuja kujengwa, uliamini au ulijua miayusho?
Wakati tunaambiwa kwamba barabara inataka kutengenezwa lami, hatukuamini kwanza.
Kwa nini hamkuamini?
Hatukuamini kwa sababu hili barabara lilikuwa limesahaulika sana muda mrefu sana. Unaona, kwenye mpango lilikuwemo, lakini lilikuwa limesahaulika sana. Yaani namna ya kwamba hata madaraja makaravati haya ya kawaida yalikuwa hayapo.
Aya, barabara imejengwa. Je, mnaweza kuitunza?
Tunaweza kuitunza kwa sababu tumeletewa kitega uchumi sasa hivi, wa mama ndio wanapanga tu pembeni ukiona biashara yao, lakini zamani huwezi kupanga maji hapa sehemu hii kwenye bonde hapa kulikuwa na kazi kubwa mno ya maji.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wakandarasi wa kutengeneza hili barabara, na wao pia tunawashukuru.
Unadhani kwa nini huyu anamshukuru rais?
Anamshukuru kwa sababu kitu kinaonekana. Unapofanyiwa kwamba mtu anakupa kitu lazima ushukuru. Tunashukuru kwa kutengenezewa hii lami. Kama nilivyosema, tulikuwa tunatoka Buswelu kwenda Sabasaba kwa 3,000. Sasa hivi tunatumia 500. Ni raha, ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata Rais Magufuli anaposema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Alright, mimi nawashukuru sana. Sehemu ambayo wanamshukuru rais ni kwa sababu kuanzia juu ameweka adabu ya kusimamia fedha za umma. Kumbuka kama ni mkopo, kama ni fedha za kodi, zote ni hela zetu hizi, si ndio?
Ndio.
Haya, muitunze barabara hii.
Tutaitunza. Mimi pia ni balozi wa eneo hili.
Wewe ni balozi wa eneo.
Lazima niitunze hii barabara.
Umekuwepo hapa kabla barabara hii haijajengwa?
Ndio, mimi nimefika hapa 2009.
Hali ilikuwaje kabla?
Kwa kweli palikuwa paridhishi, palikuwa pabaya, mvua zikinyesha, maji barabarani. Tuna wanafunzi wanaosoma, barabara wakuta imekatika, kwa hivyo inabidi hiyo siku asiende shuleni kama ni za magari ama utafute njia mbadala.
Wewe kwa utaratibu wa nchi, ukisikia nchi na uongozi na nini, ulikuwa unajiuliza maswali kwamba viongozi wapo?
Tulikuwa tushazoea kwamba ipo kwenye mchakato, tumezoea maneno ya mchakato, mchakato ipo kwenye mchakato. Kwa hivyo tuliishi kwa maneno ya nini? Ya mchakato. Lakini tunashukuru huu mchakato ulikuja baadaye ukawa kweli na hatimaye sasa tunafaidi.
Kwa hiyo kuna mazingira unaweza kuishi na mchakato mpaka unakufa.
Unazoea na mchakato huo, unazoea, matokeo yake unakufa, unaacha mchakato ukiendelea. Lakini tunashukuru Mungu sababu kuna kipindi wajawazito kama si wanawake wajawazito ilikuwa inatukost. Unabebwa na bodaboda ya baiskeli, hata si pikipiki, baiskeli.
Maana hata pikipiki inakataa kufika.
Inakataa kufika, na saa zingine inakuwa ni bei juu, kwa hivyo mtu mwenye maisha ya chini hawezi kuimudu. Mimi namshukuru Mheshimiwa Magufuli, Rais wa awamu ya 5, ametusaidia na neno la mchakato alilisitisha baada ya yeye kufanya nini? Kuingia. Hilo neno la mchakato halikuwa tena mchakato bali lilikamilishwa na likawa kitu cha haki na cha halali na kwa muda mwafaka.
MASOUD Kipanya, TAMISEMI ya wananchi hapa, naendelea kuzunguka kwenye ziara zangu za kimkakati.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.